Ni mzuri, lakini wakati ambayo imeletwa sio wakati unaofaa. Sisi kama wafanyabiashara tuko na challenges hapa na pale. Mnaona vyakula zimeenda juu, mnaona kila kitu iko hali mbaya. CBC imeingilia hiyo wakati ambapo wazazi inafaa tutoe zile vitu ambazo zinafaa watoto wetu waweze kusoma. Ukiangalia vitu ambazo watoto wanasoma ni vitu ambazo zinasaidia hawa watoto, lakini kwa sababu hatuwezi kujimudu hizo gharama, tunaona kama ni mbaya. Tunaomba serikali ya kwamba murevisit hiyo CBC, hatukatai, lakini hizi gharama serikali iweze kubeba. Na walimu ambao wanafundisha hawa watoto wako na mzigo kubwa. Kama wazazi tunawaonea huruma, kwa sababu zile vitu ambazo walisomea wameongezewa, na ilhali hiyo mshahara ni ile ile, na unaona inakuwa ngumu walimu hawa kufundisha watoto wetu vizuri. Tunaomba serikali mkaweze kuangalia hawa walimu na muweze kuangalia sisi pia wafanyabiashara, hizi gharama za CBC serikali ikaweze kubeba. Asanteni.
Sijui kama hii CBC itakuwa kwa Kenya mzima ama itakuwa within the town, kwa sababu tukisema hivyo, huko mashinani tuko na challenge kubwa sana. Nyanya hawezi kusaidia mtoto akisoma CBC, na pia kuna challenge kwa bodaboda. Tunaanza kazi mapema, late usiku, kwa umechoka, utafundisha mtoto? Hiyo CBC, mimi ningependa ya kwamba warejee tu subjects zenye walikuwa wametoa, art and craft, music and home science, na mambo yaendelee vizuri.
Mama wa ushago, yeye ameshajua anafaa kununua nyanya na kitunguu aende akarangie mtoto, hata sio kila siku ataweza kuafford, lakini mahitaji yenye anapewa kila siku hawezani nayo. Hiyo ni kitu ya maana sana, inafaa iangaliwe. Number two, maneno ya walimu. How are teachers appreciated? Wewe unajua unafaa kuwa kwa darasa kuanzia saa 2 mpaka saa 10, lakini homework iko hapo, inafaa usaidie mwanafunzi, hajamaliza, umeongezwa double work. How are teachers made to make it look like ni sawa kwao kufanya hiyo kazi? Teachers need to be appraised. Waongezwe kamshahara on behalf of the additional tasks being given. Third, the county governments and national government. Wakati wewe mzazi uko huku nyumbani, ule mwenye alileta CBC, yeye alikuwa huko Nairobi, si ndio? Hakuja kufanya public participation. We need public participation so that our views are all important, both the young, middle people and the aged. It matters a lot. Asanteni sana.
Kuna mzazi anaweza kuwa na watoto watano, mmoja hapo class 1, mwingine 2, 3, 4, 5 mpaka 6. Na mzazi ni mmoja, maybe mwingine huyo aliaga ama mmoja ni single parent. Lakini unapata mtoto amekuja nyumbani na hizo CBC nini zote, ako na hizo assignment zote, na mzazi ni wewe ni mmoja ambaye umetoka sokoni pia umechoka huko, umetoka huko umechoka. Unakuja, huyo mtoto anakuja anataka umsaidie homework. Mtoto wa class 1 anataka kumsaidia homework. Mtoto wa class 6 anataka kumsaidia homework. Nataka niulize walimu wenye wako hapa, mwalimu wa class 1 huwa anafundisha mtoto wa class 6? Si pia kuna mwalimu wa class 6 na kuna mwalimu wa class 1. So mimi naletewa homeworks ambazo za class 6 na class 1. Mimi mwalimu tu mmoja ama mzazi mmoja nifundishe huyo mtoto, ambapo nitakata tena nilikuwa namtafutia chakula. So mimi nilikuwa nasema kwamba CBC kwa upande mwingine ni mzigo sana kwa sisi wazazi. Ya mwisho naongelea kwamba pia kuna mizigo zingine ambazo tunapewa sisi kama wazazi. Maybe mimi nanunua kuku yangu nyumbani, nataka nipate mayai kidogo ya kusomesha ama kuku izaane nisomeshe mtoto na hizo kuku. Unapata natumwa kila wiki, enda leta kuku, na maybe niko na watoto watano. Kwa mwezi mmoja kama nitakuwa natoa kuku tano, jamani nitakuwa naenda wapi? So that's why nasema CBC ni mzigo kwa sisi wazazi.
The CBC should stay as it is. Grade 7 to move to secondary school and not remain on primary level. The teachers with the diplomas and degrees to be elevated to teach on secondary schools and their job groups elevated also. The syllabus to be prepared in advance for all grades. The facilitators to be trained exclusively on both levels, primary and secondary schools. The government to Carry the burden of practicals to add on the capitation on both primary and secondary schools.
One, God has never created two people that are the same. So this thing of below expectation, meeting expectation, above expectation, that is a language that the people don't understand. Two, CBC is good, but another demerit is that the charges that are levied by teachers, they don't reduce. For example, they have said that the grade 6 are going to pay 6,000. So a parent is giving his or her child money to go and pay. But you see, the balance will always remain 6,000, 6,000, 6,000. Let us not just say wholesale that CBC is bad. CBC has got also its own merit. These children are clean. They come home and clean compost. They know how to make compost. They come home and start mopping our houses. So CBC is good. The only thing is that we are urging the ministry to go and review it. Thank you.
Let the government continue with the plan they had made so that those secondary schools that are going to take children, because I know some parents want their children to go to boarding, some want them to remain in primary. So the biggest problem in most of our boarding schools is our children are not safe there.
The curriculum structure has been designed in such a way that most of the activities almost happen at the same time. And therefore, if a learner is absent or is away from the class for any reason, it is very difficult for him or her to catch up with the rest. So my request to the team is that they have to look for ways and means how they will accommodate learners who will be absent. The cost of this curriculum is very expensive and has got hidden costs. Therefore, parents are of the opinion that if the government wants to implement the CBC curriculum, it should shoulder the cost and cater for all the requirements. Their learners will undergo physical and psychological torture. Therefore, the CBC or the grade 7 and grade 8 should be domiciled in primary schools.
CBC umesikia maoni, lakini mimi kama mbunge ambaye nimechaguliwa, my greatest interest is the welfare of the teacher. Because if the teacher is taken care of, and I'm so happy Mr. Majani is here, these are very senior educationists ambao kama kuna komiti za maana za mambo ya masomo ya kitaifa, Majani wakae ndani. Kama Majani wakae ndani, hiyo ni komiti gani? Komiti gani hiyo ambayo Majani hayuko ndani? Hawa ndio watu ambao wameshika elimu, na tusaidie walimu. Walimu have suffered. Walimu wengi, they have acted for eternity. Mishahara yao never revised. People are in hardships. Kuna walimu hata naongea na teachers from the ASALs, kule arid and semi-arid lands. Naongea na wao. We need to make sure mzigo ya CBC mwalimu pia awe taken care of, ndio hata akiamka asubuhi anajisikia wacha niende. Lakini kama mwalimu hajashughulikiwa, there is a major problem. Ndio sababu tulifight delocalization so that we don't have a scenario where a teacher anarudi kwa station on Tuesday and by Thursday ameenda. We shall not achieve any results. So mniunge mkono, walimu, support me, Bishop Titus Khamala MP wa Lurambi, ile giant ambayo imewasumbua, mimi nitaangusha hiyo giant. Stand with me kabisa.